Wimbo wa kwake Ommy Dimpoz unaokwenda kwa jina la Yanje ambao mpaka sasa hivi umefikisha zaidi ya viewers 200,000 kwenye platform ya YouTube, akiwa amshirikisha msanii kutoka nchini Nigeria SEYI SHAY. Umeweza kupokelewa vizuri sana na mashabiki, lakini pia kwa wadau mbalimbali wa muziki wa hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Tunaona hata comments na wimbo ambao umepata trendi nzuri sana mpaka sasa hivi kwenye platform ya YouTube. Wimbo huo una viewers zaidi ya 200,000 na tunaweza tukaona kwamba bado haujafikisha masaa 24, lakini still umeweza kutrend mpaka namba 1, lakini pia umeweza kupokea viewers wengi zaidi kwenye platform hiyo ya YouTube. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa kwenye discussion sana kuhusiana na project hii ya Ommy Dimpoz ni pale ambapo mwanadada huyu SEYI SHAY kutoposti kazi hii ya Ommy Dimpoz toka iweze kutoka. Tambua kwamba wimbo ulitoka usiku wa jana, lakini mpaka kufikia leo jioni tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2018 hakuweza kuposti chochote kile kwenye ukurasa wake wa Instagram. So ikawa na maswali mengi sana kwa mashabiki na Watanzania, kama unavyojua, wakaweza kumind sana huyu dada kwa nini hajaweza kushare wimbo huu kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuwataka watu angalau waweze kupita kwenye bio ya Ommy Dimpoz ili waweze kuicheki video hii ya Ommy Dimpoz. Sasa SEYI SHAY ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kushare video hii ya Ommy Dimpoz na kuandika caption ikiwataka watu kwamba waweze kwenda kutembelea kwenye bio ya Ommy Dimpoz ili mwisho wa siku waweze kuicheki video hii. Ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweka posti mbili mfululizo kuonesha jinsi gani pia na yeye mwenyewe anaupenda wimbo huu. Posti ya kwanza aliweka video akiwa anaimba verse yake actually na kuandika caption hii: Ommy Dimpoz has just set this place on fire with this new single #Yanje featuring yours truly. This is where East Africa meets West with this love song. Video out now, link in his biography. Check it out and let me know what you think. #Yanje, #SEYI SHAY to the world. Lakini baada ya dakika kama 10 hivi kupita toka aweke posti hiyo ya kwanza, akaweza kuposti tena video hii ya Ommy Dimpoz, kipande ambacho yeye anaonekana anaimba lugha ya Kiswahili, akaandika caption hii: My people, your favorite girl just raised the bar. Can you speak Swahili? I can. Akaeka emoji ya king kisha akamtagi Ommy Dimpoz, just dropped a bit of a love song featuring me. Hashtag video out now, link in his biography. Hashtag East meets West. Hashtag SEYI SHAY to the world. So design kama mwanadada huyu ameweza kujitoa kimasomaso baada ya kuweza kuandamwa kwenye peji yake na wabongo kibao, akaweza kumlaumu kwamba kwa nini hajaweza kushare video hii toka itoke, na wakaona kama vile wamedharauliwa wabongo. Kama unavyojua, hii ni mara nyingi sana inatokea kwa wasanii wetu pale ambapo wanashirikiana na wasanii kutoka nje ya Tanzania, wanakuwa wanachelewa sana kurespond na kuweza kuposti video hizo. Tumeona kwa Rick Ross pia aliweza kumind. Imekuwa inatokea kwa wasanii wengi sana wa hapa Tanzania na mashabiki wamekuwa wako harsh sana issue kama hii pale inapotokea.